Misa ya leo napoadhimisha misa hii ya Dominika ya 20 ya mwaka C wa Kanisa, masomo yote leo yanatualika kutafakari juu ya upya wa maisha. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema juu ya utakatifu wa maisha. Ndio maana tutasikia katika somo la kwanza simulizi kuhusu Yeremia akisimamia kwa dhati fadhila ya ukweli mpaka akatupwa katika shimo la takataka, shimo lenye maji ya takataka, akadumbukizwa mule. Juhudi hizo zote ni kutafuta upya wa maisha, kutafuta utakatifu wa maisha. Na katika somo la pili tutaendelea kusikiliza simulizi inayotuhusu sisi, hasa ili tuweze kupata huo utakatifu wa maisha. Tuendelee kumwomba Mungu atuepushe na dhambi zinazotugangania. Na katika somo la Injili ambalo limegawanyika katika sehemu mbili, sehemu ya kwanza Yesu anaendelea kutoa katekesi kwa namna hiyo hiyo ya kuendelea kutafuta utakatifu wa maisha, akisema katika sehemu ya kwanza, nimekuja kuleta moto. Yesu amekuja kuleta moto duniani. Na sehemu ya pili Yesu anasema, sijaja kuleta amani, nimekuja kuleta mafarakano. Zote hizo ndugu zangu ni juhudi zinazoendelea kufanywa na Bwana wetu Yesu Kristo ili sisi viumbe wake tuweze kupata upya wa maisha, tuweze kupata utakatifu wa maisha, na mwisho twende tumuone Mungu huko mbinguni kama alivyo. Zote hizo ni juhudi zote. Ndugu zangu, masomo haya yamekuja muda mzuri. Tunaomba kutafakari mageuzi yetu ya ndani. Katika hiyo mada kuu inayotuongoza kwamba upya wa maisha, wazo hili linafanana na sala tunayokuwa tunaisali kila siku, ile sala ya uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Kila kitu kinapaswa kila siku kufanyika upya, na hiyo ndiyo nia yetu, ndiyo nia ya kila mtu, warao kila siku kuwepo na mabadiliko, tena mabadiliko mazuri. Unajua kuna tena mabadiliko mabaya. Unaweza kuwa unapiga hatua katika juhudi unazozifanya, lengo ni kwenda mbele, lakini ukapiga hatua kurudi nyuma. Hiyo sasa sio lengo letu. Lengo letu ni kupiga hatua kuendelea mbele, kwa sababu hata na chura unapompiga teke sio kwamba unampunguzia safari, ila unamuongezea safari. Hilo ndio tuzidi kwenda mbele, mabadiliko yaonekane. Ndugu zangu, leo Yesu anapotumia haya maneno mazuri yanayotuandaa katika upya wa maisha, utakatifu wa maisha, mageuzi ya kweli, mageuzi ya ndani, Yesu anatumia hili neno la sehemu ya kwanza, nimekuja kuleta moto. Kumbe Yesu ni moto unaotakasa. Moto. Kumbe na sisi tunahalikwa kutafakari hii moto. Sasa Yesu alikuwa anamaanisha nini? Amekuja kuleta moto. Ndugu zangu, ukijaribu kupatafakari kwa undani hapa, huu moto maana yake Yesu amekuja kuleta mwanga. Tukiwasha moto tunapata mwanga. Maana ya moto ni nuru. Ukiwasha unaleta nuru. Yesu amekuja kuleta nuru. Kwa sababu tunaposali katika ile kanuni ya imani tutakayosali hivi punde kwenye misa, hii imani ya Nikea ni kwamba Mungu aliyetoka kwa Mungu ni mwanga kweli kwa Mungu kweli. Yeye ni mwanga. Aliyetoka ni mwanga kwa mwanga. Kwa hiyo Mungu ni kweli. Yesu ni mwanga, ametoka kwa huyo mwanga. Kumbe Mungu ni mwanga. Yesu anapotuambia nimekuja kuleta moto duniani, amekuja kuleta mwanga ili sasa giza lionekane na lijitenge. Mabaya yote yaonekane yajitenge. Kumbe maana ya moto leo anaotuambia Yesu anaokuja kuleta ni mwanga, ni nuru. Na katika simulizi ya maandiko matakatifu, moto ni ishara ya uwepo wa Mungu. Tangu Agano la Kale, Mungu akiendelea kufanya juhudi hizi hizi na sisi tunazozifanya za ukombozi, za utakatifu wa maisha, za upya wa maisha, Mungu alitumia moto. Anataka kuwatoa wana wa Israeli utumwani kwenye maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko, kuwapeleka nchi ya ahadi. Mungu alitumia moto. Alikuwa akiwalinda mbele na nyuma kwa wingu la moto. Lakini pia katika juhudi hizo hizo za kumkomboa mwanadamu, basi za ukombozi wetu, Mungu alipomtokea Musa alimtokea katika ishara ya kijiti kinachowaka moto. Lakini hata katika tukio lile la Pentekoste la kuwapa mitume upya wa utume, upya wa maisha wa kufanya utume vizuri, bado Mungu aliendelea kuonekana katika ndimi za moto. Katika tukio la Pentekoste, ndimi za moto, waangaziwe, wawe mwanga. Kumbe ndugu zangu, hata katika historia ya maisha yetu binadamu, juhudi hizi hizi za ukombozi, historia inaonesha binadamu alitumia moto kufukuza wanyama wakali. Kama alikuwa anaishi sehemu kuna wanyama wakali, kuna simba, kuna fisi, basi binadamu alichokuwa anakifanya ni kuwasha moto. Basi wale wanyama wanapoona ule mwanga, ule moto, wanakimbia. Kwa hiyo unaona matumizi ya moto yako katika sehemu nyingi hata za maisha yetu ya kawaida yalikuwa yanatumika. Kumbe moto una faida kubwa na nyingi sana. Yesu ndo maana anakuja kusema nimeleta moto duniani, kwa maana tuangazie, tufukuze hayo mabaya. Moto unakuwa ni nuru ya kutuangazia, moto unafukuza giza. Ndiyo maana Mtume Paulo anaandika katika waraka kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 5, anasema ninyi nyote ni wana wa nuru, sio wa giza. Kwa sababu Yesu tayari ameshaleta huu moto, huu mwanga. Moto Yesu anaouleta, huu mwanga huu anaouleta Yesu unafukuza giza na kuleta mwanga, na kuleta amani ya mwanga, na kuleta amani yetu. Giza liondoke, likishaondoka tunakuwa wana wa nuru. Moto Yesu anaouleta ni ule unaozika dhambi na ubaya wa moyo. Moto Yesu anaouleta ni ule unaoondoa wizi na kuleta uaminifu. Moto Yesu anaouleta ni ule wa kuondoa uasherati na kuleta ndoa. Moto Yesu anaouleta ni ule unaoondoa rushwa na kuleta haki. Moto kwa maana ya mwanga, kwa maana ya nuru unaoletwa na Yesu ni ule wa kuondoa ubaguzi na kuleta undugu na ujamaa. Moto Yesu anaouleta ni ule unaoondoa udanganyifu na kuleta ukweli. Moto Yesu anaouleta ni ule unaoondoa wasiwasi na kuleta ujasiri. Moto anaoleta Yesu ni ule unaoondoa mashaka na kuleta matumaini. Moto anaoleta Yesu ni ule unaondoa uchoyo na kuleta ukarimu. Hayo yote ni mazingira yanayotudai mabadiliko, mageuzi. Kumbe moto wa Yesu unakuja na mageuzi. Vitu vitaumbwa upya. Moto wa Yesu unaondoa upagani na kuleta imani thabiti. Moto huu Yesu anaoleta ni kuondoa ujinga na kuleta uelewa. Moto huu Yesu anaoleta ni ule unaoondoa uongo na kujaza ukweli. Moto huu anaoleta Yesu ni ule unaoondoa ukatili na kuleta huruma. Moto huu wa Yesu anaoleta ni ule unaoondoa dhambi na kuleta utakatifu, na hapo ndipo tunapopata upya wa maisha. Kwa kuzingatia hayo, basi tunaweza kurejea katika somo la kwanza ambako Nabii Yeremia nyakati za utawala wa Mfalme Sedekia Basi watu walianza kukengeuka, walianza kuishi kinyume na fadhila za kimungu. Basi ndipo Yeremia alisimama katika sauti ya kinabii na kuanza kukemea. Na kama sisi tunavyoshauriwa pia katika kusimamia huu ukweli wa sauti ya kimungu, tukemee wakati unaofaa na usiofaa. Akasimamia hii fadhila ya kimungu kwa lengo la watu wawe wapya, wapate utakatifu wa maisha. Lakini alipokuwa anaendelea kuwaweka vizuri, akakutana na upinzani mkali. Kwa sababu ndugu zangu, kusimamia fadhila za kimungu inatudai gharama. Na gharama alizozipata ni kutupwa katika shimo. Walitaka kumuua. Lakini ndugu zangu, ukiwa umeendelea kusimama na Mungu, Mungu aweza akakuacha. Hata kule kwenye shimo bado mfalme alituma watu wakaenda baadaye wakamtoa. Ndio maana tunapoanza kuona giza tujue basi baadaye kutakuwa na mwanga. Na mwanga Yesu tayari ameshauleta. Kazi ya Mungu haiwezi ikashindwa kwa sababu zisizofaa, kwa sababu moto wa Kristo unakuja kuondoa mabaya yote. Kumbe ndugu zangu, tuendelee kuiga mfano huu wa maisha wa Nabii Yeremia aliyesimamia ukweli kwa ajili ya mageuzi ya watu wa Mungu. Na katika somo la pili tunaona Mtume Paulo anaenda kusisitiza na kuendelea kuomba basi mageuzi hayo hayo yaendelee, hasa katika kuepuka zile dhambi zinazotugangania. Ndugu zangu, siku moja tuliwahi kuongea hapa hapa kwamba sisi kwa asili, ndugu zangu, tangu Adamu mpaka leo tuko inclination to sin, yani tuna mielekeo ya kutenda dhambi. Kwa hiyo sisi binadamu kuanguka dhambini katika hii hali yetu ya kutokuwa wakamilifu ni rahisi mno. Ndio maana hata mbuzi akiwa anakula majani huwa anaacha yale ya karibu, anafuata yale ya mbali. Lakini kwa kuwa amefungwa kamba, anajaribu kwenda anarudi, anajaribu kwenda anarudi, anashindwa kufuata zile nyasi anazoziona kule mbali. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatafuta huu uzuri wa maisha, huu utakatifu wa maisha, dhambi inakuwa unataka kwenda kwenye uzuri wa maisha unarudi, unataka kwenda kwenye uzuri wa maisha unarudi, inakurudisha, yani kama inakuwa imekufunga. Kuachana na dhambi inahitaji neema ya Mungu ambayo tunaijongea kila siku katika sakramenti ya kitubio ambacho ni kiti cha huruma ya Mungu. Tuendelee kufanya hivyo hivyo ili kuepuka hizi dhambi zinazotugangania, kutunyima utakatifu wa maisha. Yesu ameshaleta mwanga. Kumbe ndugu zangu, katika kufanya hivyo, katika kuomba Mungu aendelee kutuepusha hizi dhambi zinazotugangania, zinazotunyima upya wa maisha, ndiyo maana leo Yesu anasema nimekuja kuleta mwanga. Tumuombe Mungu atujalie mwanga na sisi utuangazie mwanga wa Kristo, utuangazie ule tunaoimba Pasaka, mwanga wa Kristo utuangazie, mwanga wa Kristo uendelee kutumulikia ili tuepukane na hizi dhambi zinazotushinda, yeye aweze kutushindia. Hicho ni kipengele cha kwanza katika somo la Injili kinachounganishwa somo la kwanza na la pili. Sasa sehemu ya pili ya Injili inayosema sijaja kuleta amani duniani. Sehemu nyingi Yesu amesema amani yangu nawapa. Tunashukuru kwa hiyo zawadi na hiyo fadhila ni nzuri ya amani. Ila leo Yesu anatuambia sijaja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta mafarakano. Sasa Yesu alikuwa anamaanisha nini katika hiki kipengele cha pili cha Injili hii? Ndugu zangu, unapoamua kupokea huu mwanga wa Kristo ukaufanyika mtoto wa nuru, automatically kuna vitu utavipoteza na kuna vitu utavipata. Na vitu utakavyovipoteza ni vitu vya amani ya nje kwa ajili ya kupata vitu vya amani ya milele. Ukiamua kuwa mwana wa Mungu kweli kama walivyokuwa Yeremia, utapoteza amani ya nje Na utapata amani ya ndani. Kwa mfano, naomba kutolea mfano, kuna fadha mmoja kule Morogoro, nadhani mnamfahamu. Yeye ni kama ameshaji yako kwa muono wa nje, ameshajitoa kumtumikia Mungu kweli kweli, anaitwa Father Pekupeku. Sasa nadhani mmeshamsikia. Anaweza akatembea hata na miguu kwenda huko, tena hana hata kanda mbili hana. Lakini anafanya mambo mazuri, ila ukijaribu kutafakari, yeye ameamua kupoteza amani ya nje ya vitu hivi, ya kumiliki vitu kwa ajili ya kupata amani ya ndani. Yaani sisi tunapokuwa tunamuona tunamhurumia, ila sasa yeye huko amani yake ya ndani iko vizuri, amani ya Yesu. Amani ya Yesu ni ile amani ya moyo. Kumiliki hivi vitu vya nje, kuwa na vyeo vizuri katika serikali zetu, mfano za kiraia, kuwa na majengo na viwanja na biashara na mali, bado hivi havitupi amani anayoitaka Yesu. Ndio maana Yesu anasema sijaja kuleta amani. Yesu hajaja kuleta amani ya aina hiyo ya vitu hivi, ya kuwa na vitu vikupatia amani. Yesu amekuja kuleta amani ya ndani, amani ya moyo, ambako tunapoona wewe umepoteza hivi tunaumia, tunasema huyu mtu amepoteza, ameharibikiwa, lakini kumbe wewe huko una amani tele. Na hiyo inahitaji uwe mtoto wa nuru. Kwa mfano Ayubu alipopoteza vile vitu vyote alivyokuwa navyo katika kitabu cha Ayubu, basi sisi wengine hata wanafamilia wake, hata mke wake alishangaa, na maana alimwambia bora ukufuru lakini vitu visipotee. Lakini Ayubu hakumkufuru Mungu hata mara moja, kwa maana yeye alikuwa anatembea katika hii fundisho la Yesu, sijaja kuleta amani duniani. Yaani amani ya vitu vya duniani kwake si kitu. Amani ya moyo ndo maana ilimpelekea Ayubu aishi vizuri na aweze kuwa mwana, kwa sababu alikuwa ni mtu wa nuru, mtu ambaye amepokea moto wa Yesu, mtu ambaye anatafuta amani ya ndani. Wanashangaa, lakini yeye yuko vizuri. Kumbe na sisi tuendelee kumwomba Mungu tunapopoteza hii amani ya nje kwa lengo la kupata amani ya ndani, hapo ndipo mageuzi yalipo ya kutafuta upya wa maisha na utakatifu wa maisha. Kwa mfano, ukiamua tena leo, tukiamua kuwa wana wa Mungu, wana wa nuru, utaona kama weekend baadhi ya ndugu zako na marafiki zako wanaenda night club, wewe unakuja mkesha, wataumia. Wengine wala ndugu zako marafiki zako wataumia, huyu mbona haendi kupata furaha? Anapata wapi faraja ya moyo? Lakini wewe hata yani huna shida, yani hata wakienda hata kila siku huna shida. Wao wanaenda night club, wewe unakuja mkesha kumwabudu Mungu, kwa sababu amani yako ni ya ndani, unatafuta, unaamua kupoteza hiyo amani wanayodhani ni amani, ili wewe upate amani ya milele. Kumbe ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mungu atujalie tunapopoteza hii amani ya nje kwa kufanyika wana wa mwanga, basi tuendelee kumwomba tudumu katika amani hiyo, ili basi tuweze kurejea maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi 27 inayotuambia ninyi ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.